Hotuba ya Rais Putin katika mkutano wa Valdai. Mkutano wa majadiliano ya Valdai Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 10 2022 ukihudhuriwa na Rais Putin. Alizungumza katika mkutano huo wa mashauriano ya Valdai. Rais wa Urusi Vladimir Putin alishutumu mataifa ya Magharibi akisema kuna jaribio la kuanzisha sheria inayoruhusu nguvu zilizopo kufanya chochote wanachotaka bila kuadhibiwa. Magharibi wamechukua hatua kadhaa kuelekea kuongezeka na kuchochea mzozo wa Ukraine na kusababisha kuyumba kwa Taiwan na bei ya chakula duniani. Mchezo wa Magharibi ni wa damu, hatari na mchafu. Wanakataa uhuru wa nchi na watu. Apandaye upepo atavuna tufani. Ulimwengu unashuhudia uharibifu wa taasisi za ulimwengu, mmomonyoko wa kanuni ya usalama wa pamoja, uingizwaji wa sheria za kimataifa kwa kanuni, hata katika kilele cha vita baridi. Hakuna aliyekataa kuwepo kwa utamaduni na sanaa ya mwingine katika nchi za Magharibi. Maoni yoyote mbadala yanatangazwa kuwa ya uasi. Wanazi walichoma vitabu, sasa baba wa Magharibi wa liberalism wanapiga marufuku Dostoevsky. Ukosoaji wowote kwa Magharibi unachukuliwa kwa mkono wa Kremlin. Tikisa vichwa vyenu, njoo na jambo jipya. Itikadi ya kiliberali imebadilika zaidi ya kutambuliwa. Waliberali wameanza kutangaza kwamba jamii iliyo wazi ina maadui na uhuru wao unapaswa kupunguzwa au kuharibiwa. Kwa ajili ya kuendelea kuwepo kwa ustaarabu wake, nchi za Magharibi zinataka umiliki wa rasilimali za dunia yote. Hakuna mtu atakayeweza kuwaamuru watu wetu ni kanuni gani jamii yetu inapaswa kujengwa juu yake. Marekani haina cha kuipa dunia zaidi ya utawala wake wenyewe. Thamani za jadi zetu hazijahaririwa. Sisi ni wa kipekee kwa kila kundi la watu. Tunapaswa kuheshimiwa, sio kulazimishwa. Tunaona kwamba michakato, changamoto ya kidemografia, kisiasa na kijamii inaendelea katika nchi za Magharibi. Haya ni mambo yao ya ndani. Urusi haiingilii katika masuala haya na haitaingilia kati, tofauti na Magharibi. Hupanda kwenye yadi ya mtu mwingine. Kuna angalau magharibi mbili. Ya kwanza ni ya jadi yenye utamaduni tajiri, ya pili ni ya fujo na ya kikoloni. Urusi haijajiona kuwa adui Magharibi. Urusi ilijaribu kujenga uhusiano na Magharibi na NATO kwa lengo la kuishi pamoja kwa amani na maelewano. Jibu lao kwa ushirikiano wote lilikuwa hapana. Ulimwengu wa mkubwa mmoja unakaribisha mwisho. Nchi za Magharibi hazina uwezo wa kutawala dunia kwa mkono mmoja. Ulimwengu unasimama katika hatua muhimu ya kihistoria kabla ya muongo hatari na muhimu zaidi tangu vita vya kidunia vya pili. Utawala usiogawanyika wa Magharibi katika masuala ya ulimwengu unakaribia mwisho. Ubinadamu una chaguzi mbili: ama tuendelee kukusanya mzigo wa shida ambazo hakika zitatushinda sisi sote, au tunaweza kufanya kazi pamoja kutafuta suluhisho. Siku zote nimeamini katika uwezo wa akili ya kawaida. Ndio maana ninasadiki kwamba punde au baadaye vituo vyote viwili vya ulimwengu wa pande nyingi na Magharibi vitalazimika kuanzisha mazungumzo sawa kuhusu mustakabali wetu wa pamoja. Utawala wa ulimwengu ndio ule ambao nchi za Magharibi zimeamua kushikilia katika mchezo huu, lakini mchezo huu ni hatari, mchafu na mbaya, na haujali chochote kwa maslahi ya nchi zingine. Hadi hivi majuzi tulikuwa na wasiwasi kwamba tunageuka kuwa nusu koloni, kwamba hatungeweza kufanya lolote bila Magharibi, lakini hakuna kilichoharibika. Ilisafisha uchumi. Upanuzi wa NATO haukukubalika kwa shirikisho la Urusi, na Magharibi walijua hii, lakini walipuuza. Mazungumzo kuhusu kutopanua NATO yalitupiliwa mbali. Nchi za Magharibi zilitaka kutunishiana misuli na kuonyesha nani ni bosi katika nyumba, na mapinduzi ya kijeshi nchini Ukraine. Walimuua Suleiman, jenerali wa Iran. Waliua na kusema ndio tulimuua. Hii ni nini? Tunaishi wapi? Walitaka kuweka kila mtu nyuma yao. Nimekataa, na sasa watatuheshimu. Liz Truss alizungumza kuhusu silaha za nyuklia na alikuwa amerukwa na akili. Washington wangeweza kujitenga na maoni yake, lakini walikaa kimya. Nchi za Magharibi zinatumia uchochezi wa nyuklia kushawishi nchi zingine kusimama na kukataa kushirikiana na Urusi, kwamba kile kinachotokea kati ya Urusi na Ukraine kinaweza kuchukuliwa kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jibu ni kwa sehemu ndiyo. Wa Ukraine na Warusi ni watu wa moja. Huu ni ukweli wa kihistoria. Ukraine inasimama kama nchi bandia, nchi pekee inayoweza kulinda uhuru wa nchi nyingine Ni ile nchi iliyoiunda uhuru huo ambayo kwa Ukraine ni Urusi. Kiev inazungumza juu ya hamu ya kumiliki silaha za nyuklia, huku ikishutumu Urusi kila mara kwa kufyatua kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Wao ni wadanganyifu, askari wetu wapo imara, tutawaadabisha sawasawa na ujeuri wao. Hatuhitaji shambulizi la nyuklia kwa Ukraine, hakuna maana, wala kisiasa wala kijeshi. Tutajilinda na kujibu kwa shambulizi lolote la nyuklia. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.